Tumsifu Yesu Kristo. Naomba tukae. Mungu ni mwema na kila wakati. Kwa niaba ya mkuu wetu wa shirika Father Matthew, nachukua nafasi hii ambayo ni ya pekee sana katika parokia yetu ili kuweza kumtambulisha paroko mpya na ambaye atazimikwa. Waamini wapendwa, mkuu wetu wa shirika Padri Matthew amemteua Mheshimiwa sana Padri Pius Thomas kuwa paroko mpya wa parokia hii. Nami ninayo furaha kumtambulisha kwenu wana wa parokia ya Bikira Maria Mama wa Huruma Mji Mpya Relini. Na sasa waamini wote tumshangilie kwa makofi. Na baada ya hapo sasa nataka kuwakaribisha kamati tendaji wajongee hapa mbele na makatekista. Mpendwa sana Padri Thomas Pius, kamati tendaji ya parokia hii ya Bikira Maria Mama wa Huruma Mji Mpya, makatekista na wahudumu wengine watakusaidia kwa karibu katika wajibu wako wa kulichunga kundi hili la taifa la Mungu ulilokabidhiwa katika parokia hii. Daima kumbuka kuwa baba mwenye upendo kwa kundi lote ulilokabidhiwa bila ubaguzi wala upendeleo. Uwe mchungaji mwema na mwalimu mwenye busara kwa kundi lako, ili uweze kuwaongoza wote kwa Kristo ambaye naye atakuimarisha katika yote uyatendayo katika kutimiza utumishi wako. Na sasa baada ya hapo sasa tutamkabidhi paroko mpya funguo za kanisa na tabanakula kwa ishara ya kupokea kanisa la parokia hii yetu.
Kwa imani thabiti ninasadiki pia yote yaliyomo katika neno la Mungu lililoandikwa au katika mapokeo na kufundishwa na kanisa kama yalivyofunuliwa na Mungu, na ya kwamba ni ya kusadikiwa katika imani. Pia kwa uthabiti ninapokea na kusadiki yote yanayofundishwa na kanisa kuhusu imani na maadili. Aidha, ninazingatia kwa utii na kwa utashi na akili mafundisho yote ambayo kwa uthabiti yanafundishwa na Askofu Mkuu wa Roma au Baraza la Maaskofu wanapotimiza wajibu wao kama walimu wa kanisa. Mimi Padre Pius Thomas, kwa kupokea madaraka ya paroko wa parokia ya Bikira Maria Mama wa Huruma, ninaahidi kwamba daima nitadumu katika ushirika na Kanisa Katoliki kwa maneno na matendo yangu. Kwa uaminifu mkubwa nitatekeleza wajibu wangu kwa kanisa la kiulimwengu na kanisa mahalia ambamo nimeitwa kutoa huduma yangu Kadiri inavyoelekezwa katika sheria za kanisa. Katika kutimiza wajibu wangu ambao nimekabidhiwa na kanisa, nitatunza tunu ya imani kwa ukamilifu wote, ukamilifu wake, kuiridhisha kwa uaminifu na kuifanya isonge mbele, na nitaepuka mafundisho yote yanayopingana na imani hiyo. Nitafuata na kuendeleza nidhamu ya kanisa zima, na nitatunza na kushika sheria zote za kanisa, hasa zile zilizoainishwa katika makusanyo ya sheria kanuni. Kwa utii wa Kikristo ninajishughulisha na kile kinachotamkwa na maaskofu kama waalimu thabiti wa imani, na nitamsaidia kiaminifu askofu wa jimbo ili kwamba kazi ya kitume ambayo nitaitekeleza kwa mamlaka na jina la kanisa itekelezwe kwa ushirika wa kanisa hilo. Hivi ninakusudia na ninaahidi na ninaapa, Ee Mungu unisaidie pamoja na Biblia hii takatifu ninayoishika kwa mikono yangu.
Nami kwa niaba ya mkuu wa shirika na kwa jina la Kanisa Takatifu la Mungu napokea kiapo chako.
Viongozi pamoja na wanachama, na washukuru sana kwa sehemu mliofanya utume wenu kuboresha na kuimarisha imani ya kila mmoja katika parokia. Mungu aendelee kuwabariki, muendelee kuwa na ushirikiano huo huo na paroko mpya ili tutangaze Injili ya Kristo, tueneze Injili ya Kristo, tupeleke Injili ya Kristo mbele zaidi kupitia kila mmoja wa muumini wa parokia hii. Kwa asanteni sana, Mungu awabariki. Na mimi naomba msamaha kama nimewakosea wengine katika utume wangu. Mungu awabariki na kwa awaweke katika neema na baraka yake. Na mimi nimekamilisha na mtaondoka wiki hii Jumatano kwenda parokia yangu mpya mahali iliyopangiwa, parokia Mtakatifu Stefano Shahidi Maji ya Chai, Jimbo Kuu la Arusha. Asanteni sana, karibuni, mniombee, nitawakumbuka katika sala zangu. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Maana ni kwamba nimeshapata dira sasa katika maisha yangu nikiwa paroko tangu siku ya leo. Niinjilishe pamoja na waumini wote mliopo hapa. Hiyo ndio kazi yangu. Ameshaniambia nifanye nini, kuendeleza yale ambayo aliyokuwa anaendelea katika parokia ya Mji Mpya Relini. Basi namshukuru Mwenyezi Mungu ni kwa mipango yake kupitia wakuu wa shirika nipo hapa katika parokia ya Mji Mpya Relini. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa miaka karibu 8 hivi niliyokuwa nikifanya kazi ya uparoko kule parokia ya Mkuza. Kazi yake ambayo amenikabidhi nimeyafanya nikamaliza kule, ndio sasa kazi yangu kuja huko na kufanya kazi. Ndio mipango ya Mwenyezi Mungu kupitia viongozi wa shirika. Kwa moyo wa utii napokea wito huo wa kuwa pamoja nanyi, sio kwamba kuwaongoza, kufanya kazi pamoja nanyi. Anayeongoza ni Mungu mwenyewe, anayeongoza ni Bwana wetu Yesu Kristo, na sisi sote kama familia ya Mungu tunatekeleza yale anayotuambia. Namshukuru Padre Japhet Kirimi ambaye alikuja kufanya kazi hiyo ya kunikabidhisha parokia hii kwa niaba ya Padre mkuu wa shirika provincial. Nakushukuru sana Padre Japhet kuja kukamilisha kazi hiyo na kuniombea kwa namna ya pekee katika misa hii takatifu. Jambo la tatu, namshukuru Padre Yakobo anayetoka parokia hii kuelekea Maji ya Chai Arusha. Kazi kubwa mno alifanya hapa, nina uhakika na naona.
Nimeambiwa na mapadri na waumini mambo mengi aliyokuwa anafanya, na ninyi mlikuwa bega kwa bega pamoja na Padri Yakobo. Ndio matokeo yake tunaona maendeleo ya kiroho na kimwili katika parokia ya Mji Mpya Relini. Nachukua nafasi hii kumshukuru kwa yale yote aliyofanya kwa moyo wa uaminifu, moyo wa ukarimu katika kanisa la Mungu na maendeleo mengi ambayo ameleta katika parokia hii ya Mkuza na kuleta sifa kubwa kwa ajili ya parokia hii na kwa ajili ya Mwenyezi Mungu mwenyewe. Baba Yakobo, hongera sana kwa kazi nzuri na kubwa na nzito uliokamilisha katika parokia hii. Naomba tujumuike pamoja kumpongeza na kumshukuru kwa yale ambayo aliyofanya katika parokia yetu. Hongera sana baba.